Sana Brian Ouma kwa taarifa hiyo. Tume ya kuajiri walimu nchini TSC imekanusha madai ya muungano wa walimu wa shule za sekondari nchini KUPPET kwamba imeshindwa kulinda maslahi ya walimu hususan katika swala la kupandishwa vyeo. Akizungumza wakati wa mashindano ya kitaifa ya michezo za shule za sekondari ya muhula wa pili yanayoendelea mjini Thika, kaimu mkurugenzi mtendaji wa TSC Evelyn Mitei alisema ucheleweshaji wa kunradhi wa upandaji vyeo unatokana na uhaba wa fedha na si ukosefu wa dhamira wa tume hiyo.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC Evelyn Mitei amesema kuwa kuwapandisha vyeo kwa walimu hufuata miongozo ya maendeleo ya kazi, sifa zinazohitajika na upatikanaji wa fedha. Alisema mpango wa kuwapandisha vyeo walimu takriban 34,016 mwaka huu baada ya serikali kutenga kima cha shilingi bilioni 2 kwa shughuli hiyo unaonyesha dhamira ya TSC ya kuendelea kuboresha ustawi na maendeleo ya walimu. Akiwa katika mashindano ya kitaifa ya michezo ya shule za sekondari mjini Thika, Mitei alifafanua kuwa haiwezekani kuwapandisha vyeo walimu wote kila mwaka. Alisema mchakato huo hutegemea muda wa huduma katika ngazi husika, sifa zilizowekwa pamoja na upatikanaji wa rasilimali za kifedha.
Promotion of teachers is an issue that the Commission handles year in, year out. But what I want to tell our teachers, promotion is based on career progression guidelines. Our teachers expect that if you do well in games this year, you will be promoted. The next year, you'll be promoted again. That is not possible.
Wakati huo huo, afisa kutoka Wizara ya Elimu Frederick Nyaga aliwataka wazazi kuwahamasisha watoto wenye ulemavu kushiriki katika shughuli za nje ya darasa ili kuwasaidia kukuza vipaji vyao na kujiamini.
We are focusing on learners with disability. And it is important to let the country know, especially those parents and guardians who might not know that there is an opportunity for children with disabilities to go to school just like their peers without disability, so that they are also able to learn and develop their talents.
Kauli hizi zinajiri siku chache baada ya KUPPET kuilaumu TSC kwa kile ilichodai ni ucheleweshaji wa walimu kupandishwa vyeo, tofauti za mishahara pamoja na changamoto zinazoendelea kushuhudiwa katika bima ya afya ya walimu. Vincent Karoli, Runinga ya KU.